Msikia Heche? Msikilizeni hapo kidogo.
Kwa kitendo cha hawa watu kutangaza kwamba nchi yetu ina ugaidi wakati wanajua ni uongo, ni vitendo vya hatari vinavyochafua nchi yetu. Na baadaye sisi tukisema wanasema kwamba oh, sisi tunachafua nchi. Sasa nataka niwaambie, tutaandika barua za kueleza mambo haya kwenye jumuiya zote za kimataifa. Tutaandikia FIFA kwamba serikali inatangaza kwamba kuna ugaidi nchi hii. Tutaiandikia CAF kwamba hii serikali ya Samia inatangaza kuna ugaidi. Kwa hiyo rethink kuhusu hili jambo, kwa sababu kama kuna ugaidi mnaletaje watu kwenye nchi hiyo ambayo serikali yenyewe inasema kuna ugaidi?
Okay. Sasa ni jambo la kusikitisha sana kumwona mtu kama Heche anaifananisha Tanzania na Afghanistan. Anaifananisha Tanzania na nchi ambazo zinapigana vita huko, nchi ambazo zina machafuko. Tanzania hatuna vita. Tanzania hatuna vita kabisa. Kwa hiyo Heche, acha kupotosha umma. Acha kupotosha umma. Tanzania hatuna vita. Vita mlihitaji kuileta nyie pindi mlipotaka kuipindua serikali. Ndo vita mlitaka kuileta. Na Mungu saidia akatunusuru, hamkufanikisha kuipindua serikali. Mapinduzi ya serikali mliokuwa mnataka kuyafanya, wewe na wanaharakati ambao mnashirikiana nao hawa ambao ukionyesha Heche sasa hivi ni roho mbaya kwa nchi yetu. Yaani ni kwamba maana yake ni AFCON isichezwe, ndo maana ya wenyewe wao kutaka kuandika sijui barua, waichafue Tanzania kimataifa, tukose wawekezaji, tukose watalii, maisha yawe magumu. Pale ambapo watu walikuwa wanapata, vijana walikuwa wanajiajiri katika masuala ya kitalii, familia, watu ambao wameajiriwa katika sekta za utalii, watu wote watalii wasipokuja, watu waachane hizo kazi, watu wafe njaa, watu wawe na maisha magumu, afu lawama zirudi kwenye serikali ionekane haifanyi kazi kwa sababu ya wao wenyewe. Kwa hiyo tushtuke. Dr. Samia ni strong sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais mjasiri mno. Amtoboi. Mimi nawaambieni ukweli, nawathibitishia na nitazidi kuwathibitishia. Heche na wahaini wote ambao sijui kina Mange unaoshirikiana nao, sijui kina Maria Sarungi, hamtoboi. Niamieni mimi. Hichi ninachowaambia niamini mimi. Maombi hapo ya Dr. Samia ni makubwa sana. Alafu hii kete anavyoisukuma, anaisukuma kwa akili ya hali ya juu. Binafsi namwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, binafsi namwamini Dr. Samia Suluhu Hassan, namwamini mno. Yaani labda mtamwangusha kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu kusema ndio, hamtoboi.